Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo na karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Bei ya kuku katika masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imepanda katika msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Shekilango wamesema kupanda kwa bei ya kuku kunatokana na kuadimika kwa kuku katika msimu huu wa sikukuu za mwishoni mwa mwaka kutokana na uhitaji kuongezeka.
Kuku wakubwa hawapo. Kwa hiyo kuku wanaanza shilingi 6500, 6000, 5800, 5500. Wale ambao walikuwa wanauza shilingi 5500 sasa wanauza 5500. Wale ambao walikuwa wanauza shilingi 6000 wanauza 6500. Kwa hali ya sikukuu kama sasa.
Hao ni wa kisasa, wa kienyeji?
Kuku wa kienyeji inategemea ukubwa wa kuku. Kwa hiyo inaanzia shilingi 22,000 jogoo mkubwa mpaka makole shilingi 18,000, 17 mpaka 12. Hawa ambaye hawajataga bado.
Kwa upande mwingine, hali ya usafi katika soko hilo la Shekilango si ya kuridhisha. Hali iliyoelezewa inatokana kutokuwepo mabomba ya maji pamoja na manispaa ya Kinondoni kupeleka gari la kukusanya taka mara chache zaidi ya inavyohitajika kwa juma.
Kila siku tunalia na manispaa kwa sababu hakuna soko linalopiga kazi kubwa kama soko la Shekilango. Magari ya taka hayaji kwa wakati kwa sababu tunapata gari Jumanne na Ijumaa basi. Sasa hebu fikiria watu wanaanza kufanya kazi saa 10 alfajiri mpaka saa 11. At least tungepata kwa wiki mara tatu ingetusaidia sana.
Kwa kipindi kama hichi ndio sisi tunaochafua. Kwa maana hiyo, baada ya hapa usafi huwa unafanyika wa jumla. Inakuwa ngumu kabisa kufanya kazi huku unasafisha, kwa sababu sisi tunazalisha taka.
Jambo dogo tu likikamilishwa kwa viongozi litakuwa ni bora zaidi na litakuwa na usafi zaidi, hasa kuwa karibu sana na machinjio, kuwepo mabomba ya maji yanafanya kazi ili usafi uweze kukamilika mara moja, kinyume cha vile watu wanatoa madumu huko mbali wanaleta hapa, wanakuwa sasa mategemeo yao zaidi yanakatisha tamaa.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa pikipiki za kusafirisha abiria jijini Dar es Salaam nchini Tanzania maarufu kama bodaboda wamesema katazo la bodaboda kutoingia katikati ya jiji limegeuka kuwa sehemu ya kuhatarisha usalama wao kufuatia mbinu zinazotumiwa na askari wa ulinzi shirikishi wakati wa kuwakamata wanapokuwa na abiria. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya madereva hao wamesema askari hao wamekuwa wakiwakamata kwa kuwanyang'anya funguo licha ya pikipiki kuwa katika mwendo kasi, hali inayofanya wakati mwingine kudhani wanataka kuibiwa pikipiki zao.
Najua kabisa kwamba mjini wamesema nisifike, lakini ndio abiria bwana, afanya akili penya penya tupite. Ukifika kule wao hawakusimamishi katika kukusimamisha, wanakuvamia. Halafu sasa anakuwa hayuko katika hali ile ya kiaskari, kwamba afadhali akija askari utamuelewesha, bwana hivi na hivi na hivi, anakuwa katika ubinadamu, anaelewa kwamba huyu binadamu mwenzangu ana shida hii na hii. Lakini wale shirikishi wanatumia nguvu, wanakunyang'anya pikipiki hata ikiwezekana kuanguka.
Mtu yani kwa kweli yani haisani hawezi labda kujitambulisha wala nini, mtu unashangaa mtu anakuvamia tu. Pop. Unaona? Yani cha kufika pale tu anachomoa ufunguo, hajui kwamba kuwa umetokea wapi na ulikuwa na mwendo gani, umefika pale na pikipiki haijapoa hajafanyeje, mtu anachomoa ufunguo bila kujitambulisha.
Wakikukamata wale mabwana wanaweza kuweka hata masaa mawili, na cha muhimu wanachokuambia pale hakuna. Helmet unakuta unayo, unakuta nani leseni unayo. Lakini wale mabwana watakaa na wewe pale, mwisho anakuambia bwana, hebu tusaidie shilingi 2000 hapo au 3000, lakini wameshakupotezea muda wako. Hali kadhalika Magomeni ndio siseme.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Hali ya usafiri wa mabasi yaendayo mikoa na nchi za jirani katika kituo cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imeanza kurejea katika hali ya kawaida katika msimu huu wa sikukuu, huku wapiga debe wa mabasi hayo wakielezewa kwa chanzo cha kupanda kwa nauli katika msimu huu. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya mawakala wa usafirishaji abiria katika kituo hicho wamesema mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA pamoja na chama cha kutetea abiria wana wajibu wa kuhakikisha nauli inaendelea kuwa ya kawaida licha ya kuwa msimu wa sikukuu.
Bei ya nauli kwa sasa hivi imeshuka. Mwanzo Dodoma kwa 3x2 ilikuwa ni 17. Sasa hivi abiria hata kama akiwa na 16 tunamchukua, tofauti na mwanzo ambapo tupo hapa Ubungo tupo aina hizi mbili, kuna wafanyakazi wa kampuni na wapiga debe. Waliokuwa wanapandisha nauli juu ni wapiga debe, sio wafanyakazi wa kampuni. Kwa hiyo wapiga debe ndio walikuwa wanatuvurugia sisi nini jina hapa Ubungo.
Wasimamizi wa sheria wako wachache. Kwa hiyo Watanzania tukijenga utamaduni wa kufuata sheria ni vizuri zaidi, kinyume na kusimamiwa. Umuone askari ndio ufuate sheria au umuone msimamizi wa nauli ndio ufuate sheria. Tukijenga utamaduni wa kufuata sheria itapendeza zaidi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.